Kwaheri mke wangu, nakupenda sana lakini inabidi nikuache. Karibu sana katika simulizi fupi kutokea hapa Story Point. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe. Tafadhali nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii ili kuendelea kupata stori zetu kutokea hapa Story Point. Karibu. Baada ya baba yetu kufariki dunia, wote tulihamia kwa kaka. Nyumba tuliyokuwa tukiishi mwanzoni ilikuwa ni ya kupanga, na kaka ambaye ndio kwanza alikuwa ameanza kazi alikuwa amejenga na kutuchukua. Mimi nilikuwa mdogo kipindi hicho, nilikuwa nikisoma darasa la 6. Kama mtoto wa mwisho alinipenda sana na nilikuwa karibu sana na kaka mkubwa. Ndugu zangu wengine walikuwa nasoma sekondari na chuo, na kwa kuwa kaka alikuwa na kazi nzuri na tukuwa na tofauti yoyote ile, alitusomesha na mwaka huo huo alioa. Mambo yalikuwa ni mazuri tu. Shemeji yetu tulikuwa tukiishi naye vizuri tu. Kwanza alikuwa ni mkarimu, na kwa kuwa wote tulikuwa tukimpenda, kaka alimpenda naye pia. Maisha yalikuwa ni mazuri tu, lakini walichelewa kupata mtoto. Mwaka wa kwanza uliisha, wa pili, hatimaye wa tatu bila mtoto. Nyumbani sasa ulianza kelele. Kila siku mama alikuwa akilalamika, nataka mjukuu, nataka mjukuu. Kaka alimtuliza na kumwambia kuwa ni mipango tu ya Mungu, lakini mama wala hakujali hilo. Nyumba nzima ilianza kumchukia shemeji, kila mmoja akionyesha kumchoka. Maneno yalizidi, lakini kaka alikuwa upande wa mke wake na alimshirikisha katika kila kitu. Shemeji aligeuka kutoka kuwa mtu mwenye furaha na kuwa mtu mwenye kulialia kila siku. Mama alitaka wote tumchukie. Maneno ya ugumba yalizidi mule ndani. Hata mimi ambaye sikuona kama ni mambo yananihusu, nililazimishwa kumchukia. Nakumbuka nikiwa kidato cha pili, mama alimtafutia kaka mwanamke mwingine. Alienda kijijini na kumtafutia mwanamke na kumleta hapo. Kaka aliporudi kutoka kazini alimwambia kuwa huyo ndiye mwanamke wake, hivyo amfukuze shemeji kwani hawezi kumzalia. Kaka alikasirika sana siku ile. Yaani singekuwa ni mama, naamini ningempiga hata makofi. Katika maisha yangu sikuwahi kumuona kaka akiwa amekasirika kiasi kile. Shemeji yeye hakujali sana, aliendelea tu kumpa moyo kaka na kutuliza hasira zake. Alimwambia yuko tayari avumilie kwa chochote kwani anampenda. Lakini hali ile ilizidi kumuumiza mama na ndugu zangu. Tangu siku ile ni kama kaka alituchukia wote. Hata mimi ambaye sikuwa nahusika na kitu chochote alinichukia. Alikuwa na nyumba nyingine, hivyo kesho yake tu alimchukua mke wake na kuhamia huko. Bado aliendelea kutoa matumizi kutusaidia, lakini sasa mama na ndugu zangu wengine walisema ni lazima kaka atakuwa amelogwa, kwani alianza kuwa kama mjinga fulani hivi. Ni kweli kaka mbali na ile hali ya mke wake kutopata mtoto, lakini alimpenda sana mke wake na alikuwa akimfanyia kila kitu anachokihitaji. Kaka alikuwa na mali nyingi na baadhi alikuwa amezichuma kabla ya ndoa. Baada ya tukio lile tu alianza kubadilisha majina ya mali zake na kuziweka majina ya shemeji. Tulijua hivyo kwani kuna kaka yangu mwingine alikuwa na rafiki yake anafanya kazi TRA. Hivyo ili kubadili jina na vitu kuna nyaraka zilikuwa zikipitia huko. Wala kubadilisha tu na kuweka majina mawili, bali alikuwa akiweka majina ya mke wake tu. Siku moja mama alimuita nyumbani. Alimwomba msamaha kwa kumletea mwanamke mwingine, lakini alimwambia kuwa makini sana na shemeji kwani anahisi kuna kitu kibaya anataka kumfanyia. Kaka wala hakujali, alisema anamwamini mke wake kwa asilimia zote, 100%. Hali ile pia ilinishangaza hata mimi. Tulianza kumfuatilia shemeji na kugundua kuwa alikuwa amejenga kwao. Hakuwa na kazi ya maana ya kuweza kujenga nyumba kubwa kiasi kile. Moja kwa moja tulijua tu ni pesa za kaka zinazotekeleza. Lakini kuona vile mama kutaka kukaa kimya, alijua ni dawa zinamsumbua, kwani haikuingia akilini mwanamume kuanza kuhamisha mali zake kwa mwanamke ambaye hana hata mtoto naye. Mwanzo nilikuwa upande wa shemeji kuona kama anaonewa, lakini mambo ya kaka yalinifanya niwaamini ndugu zangu. Maisha yaliendelea, lakini bado kaka yangu hakubarikiwa kupata mtoto. Tulishafanya kila kitu kumwachanisha na shemeji, lakini haikusaidia. Zaidi ilikuwa ikiwaweka karibu na kutuweka sisi mbali. Lakini baada ya kuona kila kitu kimeshindikana, mama akakataa kabisa kuongea na kaka. Ni kama alimwachia laana hivi, kwani alimwambia kabisa kuwa hata akifa hataki akanyage kumzika. Alimwambia kuchagua kati yake na shemeji.
Mama alikataa kata kata kuongea naye na alituambia tusichukue hela yoyote kutokea kwake. Wakati huo nami nilikuwa kidato cha 4. Kwa kuwa ndugu zangu wengine walishamaliza na kupata kazi, kweli waliungana na kumtenga kaka. Kaka alikuwa ni mtu wa mawazo sana na kuwa na raha tena. Yaani hata biashara zake zilianza kusimama. Mara kadhaa shemeji alikuja kumwomba msamaha mama na kumwambia kuwa mtoto wake yuko katika wakati mgumu, lakini mama wala hakumsikiliza. Alimwambia kama anampenda kweli basi aondoke, kwani yeye anataka mjukuu tu. Shemeji wala hakumsikiliza. Kuna wakati mmoja mama alikuwa anaumwa na kulazwa hospitalini. Kaka aliposikia alikuja kumuona, lakini mama alikataa kata kata kusalimiana naye. Nakumbuka tulipokuwa katika chumba cha hospitali, mama alipomwambia kuwa aondoke, yeye si mwanae, kwani hataki kumsikiliza. Nilimwona kaka akibubujikwa na machozi kama mtoto mdogo vile. Alikuwa mpweke na aliyekonda sana kwa mawazo. Hata mimi nilimwonea huruma sana na kusema kweli sikuona sababu ya mambo ambayo mama na ndugu zangu walikuwa wakiyafanya. Mama, kama mtu mwenyewe hataki mtoto mnamlazimisha nini? Nakumbuka nilimuuliza mama baada ya kutoka hospitalini, lakini ndugu zangu waliniwakia na kuniambia sijui chochote kile. Waliniambia kuwa kama kaka yetu akifa, mali zote zitaenda kwa shemeji, wakati hata hana mtoto naye, yani hata hajazaa naye, ataondoka na mali zetu. Hatukusikia tena kutoka kwa kaka mpaka siku moja tulipopigiwa simu kuwa kaka yetu amefariki. Ilikuwa ni wiki moja tu baada ya mama kumfukuza kule hospitalini. Shemeji alikuwa amesafiri kikazi kwa siku 3. Alijaribu kumtafuta kwenye simu na kumkosa. Aliporudi alikuta kaka akajitundika sebuleni. Alikuwa ametoboa dari na kufunga kamba kisha akajitundika. Ilikuwa ni huzuni kubwa sana pale nyumbani. Kila mtu alichanganyikiwa. Hakuna ambaye alidhani kama kile kitu kingeweza kutokea. Mama alikuwa ni mtu wa kulia tu. Kila mtu alimlaumu shemeji. Ulizuka mgomvi mkubwa sana, watu wakisema kuwa kaka hakujiua, ila zilikuwa ni njama tu za shemeji ili kuchukua mali zote. Katika mazishi ndugu zangu walikataa kabisa sishiriki, lakini kwa kuwa polisi alisema akajinyonga na kisheria ndio alikuwa ni mke wake, basi alishiriki. Mwanzoni sikuamini kuwa shemeji anaweza kupanga njama za kumuua kaka, kwani walikuwa wakipendana sana, lakini baada ya mazishi na wosia kusomwa ndipo nilianza kuamini. Kaka aliandika wosia na aliacha mali zote kwa shemeji. Hakuna aliyetaka kuamini. Ndugu alimshutumu kwa kumuua kaka yetu ili kuchukua mali zote. Ulizuka ugomvi mkubwa mpaka kupelekana mahakamani, lakini shemeji alishinda, kwani mbali na wosia, lakini mali zote zilikuwa zikiandikishwa majina ya shemeji yetu. Lakini kitu cha kushangaza wengi ni kuwa baada ya shemeji kushinda kesi ile na kupewa mali zake zote na kuzichukua, siku moja alikuja pale nyumbani akiwa na nyaraka zote na kumkabidhi mama, kisha akasema, nilimpenda mtoto wenu lakini mmemuua. Sihitaji kitu chochote kutoka kwenu. Sitaki kuja kufa na hizi mali. Hazina thamani kwangu. Aliongea na kuondoka. Hakuna aliyeamini. Aliondoka na kutuachia kila kitu. Tulichukua zile mali na kila siku tulikuwa tukijipa moyo kuwa labda mizimu ya marehemu ilikuwa ikimwandama, ndio maana wakaamua kutuachia zile mali. Maisha yaliendelea na tulianza kumsahau shemeji pamoja na kutuachia kila kitu cha kaka yetu, lakini bado kila mtu alikuwa akiogopa ile nyumba ambayo alifia yeye. Hakuna mtu aliyetaka kuingia ndani, kwani baada tu ya mazishi hata shemeji hakurudi. Alishaondoka na kurudi kwa ndugu zake, kwani kaka alifia sebuleni, hivyo alikuwa anaogopa. Baada ya kuzoea ile hali, tuliamua kupangisha, lakini kabla ilikuwa ni lazima tufanyie usafi na ukarabati wa sehemu ambayo ilikuwa imetoboka. Nakumbuka tulienda mimi, kaka yangu pamoja na dada zangu wawili. Wakati tunafanya usafi chini ya sofa moja, niliona bahasha ya kaki. Ilikuwa ni barua, iliandikwa juu kwa kalamu nyekundu. Niliokota na kuifungua. Ulikuwa na mwandiko wa kaka. Nilikaa kwenye ile kochi lenye vumbi, ndugu zangu walikuja kuangalia na kuchungulia ni nini. Ilikuwa ni barua ya kaka kumwandikia mkewe. Nilianza kuisoma. Mke wangu nakupenda sana. Najua mpaka unasoma barua hii nitakuwa sipo tena. Najua utaumia sana. Najua utajiuliza kwa nini nimeamua kufanya hivyo wakati uliamua kunivumilia pamoja na mapungufu yangu, lakini nimeshindwa. Ndugu zangu wamenikwaza sana. Mama hataki kunisikiliza na vituko vimekuwa vingi. Umekuwa ni mwema kwangu na umevumilia mengi.
Umesimama upande wangu na katika miaka yote hiyo tulioishi hukuwahi kunisaliti hata baada ya kujua na matatizo. Ni ngumu sana kwa mwanamke kuacha kufanya mapenzi kwa muda wote huo ili kulinda heshima ya mwanaume, lakini wewe umeweza. Ukufurahia ndoa, ulinivumilia na tulipambana wote katika matibabu ili ni mimi, ila mimi naona nimeshindwa. Sidhani kama nitarudi kama awali. Nisamehe mke wangu, lakini siku mbili hizi nimekuwa nikiwaza sana. Utavumilia mpaka lini? Najua huwezi kuniacha, lakini ni lazima mimi nikuache ili uwe na furaha angalau na wewe uwe na mtoto, ili uitwe mama. Hii ni zawadi ambayo naona nikupe, na mimi ipo siku na utachoka kelele za ndugu zangu na hata watakuua, na sidhani kama kuna mwanamke mwingine atakubali kunivumilia. Ndugu zangu wamenitanga, hawatambui tena thamani yangu, na wakumbuke nilivyowasaidia. Kama wamenifanyia hivyo wakiwa hawajui kitu chochote, vipi siku akija kujua siwezi kupata mtoto kabisa, watanipenda kweli kama walivyonipenda? Wewe ndo ndugu yangu na umekuwa kila kitu kwangu. Nimeshaongea na wakili wangu na nimebadilisha wosia wangu. Kila kitu kitabaki kwako. Naomba usijihukumu na kuomboleza sana. Naomba uende ukafurahie maisha. Wewe bado ni mwanamke mzuri tu. Naamini utapata mume, utapata mwanaume kukuoa. Ombi langu kama ukibarikiwa kupata mtoto wa kiume, naomba umuite jina langu. Ni hilo tu. Sitaki nipotee moja kwa moja. Najua baada ya hili ndugu zangu watakusumbua sana, hasa kuona nimekupa mali zote. Naomba akikusumbua uoneshe hii barua. Nataka wajue wewe ni mwanamke wa namna gani. Umenitunzia siri vya kutosha. Umebeba aibu yangu. Nataka uwe na amani. Sitaki wakusumbue tena. Kwa heri mke wangu. Naomba usamehe kwa uamuzi huu. Nimeufanya kwa sababu nakupenda. Barua iliishia pale. Kila mmoja alikuwa akitokwa na machozi baada ya kumaliza kuisoma. Nyuso za aibu. Tulipanga tusimwambie mama, lakini baada tu ya kufika dada yetu mmoja alishindwa kuvumilia. Mama alilia sana. Na hakuna aliyejua ni nini kilichompata kaka yetu mpaka kushindwa kushiriki mapenzi na mkewe. Tulikaa na kupanga kumtafuta shemeji ili kumwomba msamaha na kumrudishia mali zake. Tulimtafuta kweli na kumpata, ile kumuona tu hakukuwa tena na shaka kuwa kaka ndiye alikuwa na matatizo, kwani alikuwa ni mjamzito tayari. Tumbo lilikuwa ni kubwa mno. Tulimwambia kila kitu na kujaribu kumwomba msamaha, lakini hata baada ya kumuonesha barua bado aliendelea kumtunzia siri kaka yetu, akisema hakuna tatizo, hivyo barua imekosewa. Wala hakutaka kutusikiliza. Tulitaka kujua ni nini kilitokea, lakini wala hakutaka kuliongelea kabisa. Aliingia tu ndani kwake na kuanza kulia na kutoka. Mume wake alikuja na kutuambia tuondoke, kwani mkewe hakuwa anajisikia vizuri. Tulilazimika kuondoka kwa aibu. Kila kitu kilikuwa kichungu, na tuliondoka tukijua kuwa sisi ndio tulisababisha kifo cha kaka yetu na ndio ambao tuliomfanya kufa kwa msongo wa mawazo. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Ibrahim Kalaghe. Tafadhali ni kuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata simulizi kali kutoka hapa Story Point. Ciao.